Ni kweli. Ni kweli kabisa, shida zinafikaga tu mwisho. Shida zinafikaga tu mwisho. Pamoja na maadui zako kukuombea shida zote, sawa, zitakupata, lakini zitafika tu mwisho. Maana na wewe umeumbwa na Mungu. Kwa hiyo ukipata shida kwanza ndo ukubwa, pili ndo utajua kwamba duniani ndivyo tulivyo, tumezaliwa hivyo, tutaishi hivyo. Kuombeana shida kwa duniani hapa ni kawaida, kwa sababu tumejaliwa na chuki moyoni, tumejaliwa na roho mbaya. Binafsi kila mtu hapendi mwenzie afanikiwe. Kwa hiyo kwa mimi ushauri wangu, wewe unapopata shida jaribu tu kupambana, na imani Mungu anakusaidia. Ila tu unapopambana na shida zako, usimsahau Mungu, mtangulize Mungu, mweke kati Mungu, mweke mwishoni Mungu, ili aweze kukusaidia popote pale unapopambana. Nina imani Mungu hawezi kukuachaniza hata kidogo. Baada ya kusema hayo, nawapenda sana rafiki zangu, napenda ndugu zangu, napenda Watanzania wote. Hata kama wewe hunipendi, mimi nakupenda tu, kwa sababu wewe ni Mtanzania kama mimi. Wewe ni Mtanzania tu, lazima nikupende. Habari ya kunichukia mimi hiyo utaijua wewe, lakini mimi nakupenda na kuthamini pia. Kama unanichukia basi ni wewe, lakini mimi sikuchukii, sawa, wala sikuombei njaa. Mimi ninakuombea upate na nakupenda pia, nakuombea na kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awe nawe. Habari ya kunichukia hiyo.